Ya bajeti ya Bunge ilipokea hiyo taarifa ya mkopo, ikapokea, ikajadili na ikapitisha. Hiyo ilikuwa ni tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo mheshimiwa bosi wangu nashangaa sana, anawezaje tena kutoka nje kujadili kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekosea kukopa, wakati tayari mkopo ule umepokelewa bungeni kwenye kamati ya bajeti. Kamati ndiyo mikono ya spika. Kwa hiyo ninaanza kuona there was a problem, kwa sababu kama alikuwa na nia ya kukataa angekataa pale bungeni mahala ambapo hiyo deni lililetwa, mkopo uliletwa, lakini hakufanya hivyo bungeni. Matokeo yake baada ya mwezi mzima na nusu, tarehe 26 ndiye anatoka hadharani anasema kwamba nchi itapigwa mnada. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mahala ambapo ni watu wachache sana wana nafasi hiyo. Kama kweli alikuwa haridhiki na huu mkopo, angejadili kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikaa juzi juzi tarehe 17 mwezi wa 12. Kwa hiyo alikuwa na room ya kujadili kwenye kamati ya bunge ulipoletwa bungeni mwake, na alikuwa na nafasi ya kujadili kwenye kamati kuu. Angeuliza, Mheshimiwa Rais yuko pale na wajumbe wa kamati kuu wako pale, lakini Mheshimiwa Spika hakujadili hilo deni, hakujadili hiyo mkopo kwenye bunge. Matokeo yake alipitisha, ukajadiliwa, ulipokelewa, ukajadiliwa, ukapitishwa kwenye bunge lake, na wala hakuukwere wa mkopo kwenye kamati kuu. Baada ya mwezi mmoja na nusu baadaye, Mheshimiwa Spika anatoka anasema wazi wazi kwamba nchi itapigwa mnada. Mimi naanza kuona there was a problem, kuna tatizo kwamba kwa nini Mheshimiwa Spika asiargue na mkopo huu bungeni kwake, umeletwa, umepokelewa, umejadiliwa, umepitishwa. Na kama alikuwa na garage labda alishindwa, kamati kuu angeweza kuargue namna hiyo. Cha tatu, angeweza pia kumtafuta Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ninakuhitaji, angezungumza naye kutokuridhika na mambo ambayo na hiyo 1.3 trillion ambayo mheshimiwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea. Kwa hiyo mimi naanza kunote kwamba kulikuwa na nia ovu, hakukuwa na nia iliyonyoka mpaka pale. Kwa hiyo kumwataki Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Job Ndugai alisema kabisa mama juzi juzi amekopa 1.3 trillion. Hiyo ni kupersonalize issue. You don't personalize issues in the issues regarding the country. Inakopa nchi, italipa nchi, itadaiwa nchi na sio mama. Wakati Magufuli anafariki Machi, ameacha 56.15 deni la nchi. Ndio siku anafariki trillion. Sasa unakuja kumshangaa spika anasema hivi, mpaka sasa hivi deni la nchi ni trilioni 70, kana kwamba hizi trilioni 70 zimekopwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Anabebesha mama mzigo wote wa madeni kule ya nyuma, as if mama mwenyewe ndiye alikopa. This is not right. Sasa by March hii, kufika mpaka Disemba hii, ukiangalia hata jumla ya deni ambayo serikali ya awamu ya sita imekopa ni kidogo tu. Sasa ni kitu gani kilikuwa kinamfanya Mheshimiwa Spika kwanza ang'ang'ane kumbebesha mama madeni yote ya trilioni 70 wakati ni mtiririko wa madeni kutokea mwanzoni? Kitu gani kilikuwa kinamfanya Spika asikatae huu mkopo ulipofika bungeni? Kitu gani kimemfanya Mheshimiwa Spika, bosi wangu, asizungumze kwa habari ya kudinai mkopo kwenye kamati kuu au kwa njia nyingine? Mimi naweza kunote. Jambo la kwanza ambalo mimi na note, bahati mbaya sana wenzangu wanapenda kusema uongo. Mimi sisemi uongo. Nasema siku zote ukweli ni kama kisu cha daktari chenye lengo la kupasua na kuleta tiba. Uongo ni sawasawa na dawa ya kuondoa maumivu inayokuondolea maumivu kwa muda, baadaye unakufa polepole. Truth is God. When you say the truth, the truth sets you free. Kweli inakuweka huru. Kwa hiyo mimi naanza kunoti nia ya Mheshimiwa Spika haikuwa nzuri. Jambo lingine ambalo alisema ambalo ni very astonishing, akasema kwamba ni nyinyi wenyewe kama 2025 mtaamua kuleta mwingine sawa.
Anawezaje mkuu wa muhimili kama spika na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kusema 2025 mlete mwingine, wakati anajua mila ya Chama cha Mapinduzi, rais akipitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea huwa tunafanya miaka 5. Spika anawezaje kusema hivyo? Inanipa picha kwamba spika anaweza kuwa na mtu wake, spika anaweza kuwa na anachowaza. Kwa hiyo mimi nimewaiteni ninyi kujaribu kupata tafasiri. Kwanza, tafasiri ya kwanza, kile kitendo cha mkuu wa muhimili kusema nchi itapigwa mnada. Ni nchi gani kwenye nchi zilizokopa imewahi kupigwa mnada? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hilo jambo kwanza ni la kugombanisha Mheshimiwa Rais na wananchi, kwa sababu wananchi wataona rais huyu tuliye naye anakopa mpaka ipo siku tutapigwa mnada. Mnada maana yake ni kwamba Dodoma shilingi ngapi? Mwanza shilingi ngapi? Wamekuja wa China na wa Korea na wa Japani na Amerika, wanauliza Mbeya shilingi ngapi? Wananchi wanachonganishwa ili wamchukie rais wao, kwamba rais wao anakopa mpaka kiasi kwamba siku moja nchi itapigwa mnada. This is not acceptable. Tarehe 8, baada ya siku 9 baadaye anatoka tena kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, Mungu nisamehe, Watanzania mnisamehe. Come on. What kind of a person, ni mkuu wa mhimili wa namna gani anaweza kusema jambo A mbele ya Tanzania yote alafu baada ya siku 9 akalibadilisha? Je, tutamwaminije kwamba kuna mambo mengine atayabadilisha yawe kitu kingine na tutapata hasara kiasi gani? Kwa hiyo mimi nashauri, namshauri yeye, natumia wanahabari kumshauri yeye, namshauri bosi wangu kwa unyenyekevu kabisa, hali ni mbaya, kwa sababu tayari kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi bungeni ambao tutaambatana mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye mwenyekiti wetu, kwa sababu spika ni kaka yetu, kwa maana kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kama sisi na amechaguliwa na Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kuwa spika. Kwa hiyo wabunge wataambatana na mama, atajikuta kwenye bunge pale anapwaya na nchi itapwaya na tutagawanyika makundi mawili. Na mshauri Mheshimiwa Spika Job Ndugai ajiuzuru na awaachie Watanzania wengine watakaomsapoti mama kuifanya hii kazi barabara, na ili mama ng'ae na nchi ng'ae na twende kule ambako tunatakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nimewaita wanahabari kwamba ni ushauri wangu hii mambo ya kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu nisamehe na Watanzania nisamehe. Tutasema mpaka mara ngapi? Kama umekubali umekosa, basi jiuzuru.